Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'mati al-islam wal iman. Walakal hamdu an ja'altana min ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, ikhwatul iman, أذكركم وأذكر نفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد الاستعاذة والبسملة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان, tukianzia kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye anastahiki kuhimidiwa, kushukuriwa. Mwenyezi Mungu ambaye ametuambia katika Al-Qur'anul Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikupata kuumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni kwa ajili ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura nzima ambayo ni Suratul Ikhlas. Allah alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ukitizama katika hii sura utakutana aya zote zinazozungumziwa ni kwa ajili ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na ndio maana yule Mwenyezi Mungu twatakiwa kumshukuru, twatakiwa kumuhimidi, twatakiwa kumshukuru Allah kutokamana na neema ya Uislamu na neema ya imani. Twatakiwa kumshukuru yule ambaye aliyetujalia sisi kuwa miongoni mwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye rehma na amani zimwendee huyu kiongozi wetu, ziwaendee pia watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu ambao watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Twamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin.
Amen.
Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika imani, na wahusieni na kuisia nafsi yangu kwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wale ambao watakayemcha Allah, watakaomuogopa Allah, Wajue na watambue ya kwamba wale ndio ambao watakaofaulu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwahusia na kuhusia nafsi yangu kwenye kumcha Allah, ndugu zangu Waislamu, ama khutba yetu ya leo hatokuwa warefu sana, tutaitembelea aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao unasema baada al-isti'adha wal basmala, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, niwaonyesheni miongoni mwa biashara, miongoni mwa tijara, miongoni mwa komerse ambayo itawaokoeni enyi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na adhabu iumizayo. Je, niwaonyesheni miongoni mwa biashara ambavyo vitakavyowaokoa enyi Waislamu, enyi waaminifu, kutokamana na adhabu iumizayo, kutokamana na adhabu ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea anasema, watujahiduna fi sabilillah, na kujitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na hii ni jambo lilokuwa la kheri kwenu ikawa kweli nyinyi mtakuwa ni wenye kujua. Waislamu wengi hawajui komerse ambayo itakayowaokoa kutokamana na adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komerse ambayo tunayojua leo ni komerse ya kufanya biashara ili tufaidike, tupate mali, kila mtu aitwe boss, kila mtu aitwe kuwa ni patron, lakini tunasahabu hii komerse ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tijaratu ma Allahi, na tijara ama komerse ambayo tatakiwa kufanya ma Allahi, pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiya ni komerse ya aina gani? Hiya an yuhafidha almuslim ala ma amarahu Allah wa an yabtaada ala kulli ma nahahu Allah anhu. Ni hiyo komerse ambayo wewe Muislamu unatakiwa kuhifadhi, kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuamrisha. Wa an yabtaada ala kulli ma nahahu Allah anhu, na kujiweka mbali sana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaukataza wewe Muislamu. Hiyo ndiyo komese iliyokuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tijaratu ma Allahi, na tijara na komerse iliyokuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, takun bil ikthari min alkhairat, ni hiyo komerse ambayo itakayokupelekea wewe Muislamu unaendelea nazidisha kufanya khairi nyingi. Wal a'mali salihat, ni hiyo komerse ambayo itakayokupelekea wewe Muislamu unaendelea nafanya matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyokuwa mema. Kwa sababu gani? Likasbi ridallahi, kwa sababu ya kuchuma ya kutaka razi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi hawataki razi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah alisema katika kitabu chake, Allah anasema Ya kwamba wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Wa minan nasi man yashri nafsahu, na katika watu kuna wale ambao ni wenye kuuza nafsi zao kwa kutafuta au kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu raufun bil ibad, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwa mpole kwa waja wake. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea anatuambia kwamba inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, katika suratu Tauba. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kununua kwa waaminifu nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa pepo. Hii aya inasema nini? Inatuonyesha kwamba katika Uislamu kuna waaminifu ambao wanajitolea katika kuitangaza dini, wanajitolea kwa nafsi zao, wanajitolea kwa mali zao katika kuitangaza dini, katika kuipigania dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo Waislamu wengi hawako kule. Waislamu leo wanajitolea leo kuwapiga vita wale ambao ni wenye kujitolea katika kuitangaza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Muislamu atakubali adepanse mafranga. Leo Muislamu anakubali kuweka fitna miongoni mwa wale ambao ni wenye kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ujue ya kwamba ikawa wewe utawapiga vita au utawapiga vita wale ambao ni wenye kumtumikia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa wewe utaendelea na kuwaudhi wale ambao ni wenye kuitangaza dini yake, ujue ya kwamba wewe utakuwa ni mwenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na malaika zake. Ndugu zangu Waislamu, ikawa kweli sisi tutakuwa ni wenye kujitolea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi sana, tujitahidi sana kujitolea kwetu kuiendesha dini iwe ni kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, isiwe ni kwa ajili ya mtu, kwa sababu wewe hawezi ukapigana na mtu ambaye ni mwenye kuhifadhi kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au jue walillahi junudu samawati wal ard, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kunapatikana majeshi. Kwa Allah ndipo kunapatikana majeshi. Sasa ikawa wewe utakuwa ni mwenye kuwafuatilia watu ambao ni wenye kutangaza dini, basi utakuwa ni mwenye kuangamia. Ndugu yangu Muislamu, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye twatakiwa kumwogopa na kumtumikia. Ndugu zangu Waislamu, tijaratu maa Allah, tijara ambayo twatakiwa kuifanya pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hiyo tijara ambayo wanachuoni waliandika hata maudhui wakasema ya kwamba thalathu tijarat la tu'rifu al-khasara, kuna komerse ya aina tatu ambayo hiyo komerse wewe Muislamu ukiifanya la tu'rifu al-khasara, kamwe wewe hauwezi ukafeli, kamwe wewe hauwezi ukaomba. Ni komerse gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, tizama, Allah a'tana sirran min asrari najaha, Allah ametupatia siri miongoni mwa masiri ya kufaulu katika hii dunia. Fi ayatin wahidatin, katika aya moja ambayo inapatikana katika Suratul Fatir ambayo ni aya ya 29, Aya ya 29, aya ya 29. Madha qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema nini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah anatupatia siri, anatuwekea siri hapa ya kufaulu katika maisha yetu ya dunia. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika ya wale ambao watakaosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni Al-Qur'anul Karim. Watu wanashimama usiku na mchana wanakisoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqamu salata, na jambo la pili watu wanashimamisha swala ambayo Mwenyezi Mungu ametufarazishia katika Al-Qur'anul Karim. Unaswali sala tano. Wa anfaqu mimma razaqnahum, kisha unatoa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuruzuku wewe au aliwaruzukuni, sirran, kwa siri, wa alaniya, na kwa wazi, yarjuna tijaratan lan tabur, na uko na matumaini ya kwamba mimi nafanya haya mambo matatu kamwe hayawezi yakafeli, kamwe hayawezi yakaomba. Mwenyezi Mungu anakuahidi katika aya 30 ya kwamba ukifanya haya mambo matatu, liyuwaffiyahum ujurahum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni ujira uliokuwa mkubwa, atawalipeni thawabu iliyokuwa kubwa, wayazidahum min fadlihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia katika fadhila zake, katika nani fadhila zake ambazo Allah anawapa. Allah ndiye mwenye kugawa pesa, Allah ndiye mwenye kugawa madaraka, Allah ndiye mwenye kugawa kila kitu. Ikawa tutashikamana na haya mambo matatu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia na atatuzidishia. Ndugu zangu Muislamu, innal ladhina yatluna kitaba Allah, leo Waislamu wanaacha kusoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama katika hadithi ya Ibn Mas'ud anatuambia kwamba man qaraa harfan fi kitabillah, yule ambaye atakayesoma tu herufi moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule mtu atapata thawabu 10 mfano wake. Yule mtu atapata thawabu 10 mfano wake kwa kusoma tu kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanatuambia kwamba watilawatul Qur'an ma'a al-amal, na kisomo ambacho tunatakiwa kusoma, Qur'ani ambayo tunatakiwa kuisoma inatakiwa pia kuwa pamoja na matendo ambayo tunaoifanya, kwa sababu leo mashallah watu wanasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukifata tabia ya wale ambao ni wenye kusoma kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakutana ni mashariki wal maghrib. Unakutana kweli mtu anasoma Qur'an, lakini yule mtu ambaye ni mwenye kusoma Qur'ani ni mwenye kufanana pia, hiyo kisomo yake inafanana na matendo yake. Twatakiwa tuifananishe matendo yetu na yale ambayo tunayoisoma katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah alimwambia Mtume Muhammad, utlu ma uhiya ilaika min alkitab, iqra ya Muhammad, Iqra ya Muhammad ma unzila ilaika min alquran, min hadha alquran, soma ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale ambayo tuliyekuteremshia katika hii Qur'an, kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wale ambao ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu unampinga, haukubali kuongozwa na yule ambaye ni mwenye kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa wewe utapinga au utakubali kutokuongozewa na yule ambaye anayesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nani mwingine ambaye utakayemkubali sasa akuongoze? Nani? Nani ambaye utakayekubali akuongoze? Mtu ambaye asiyesoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa wewe utapinga mtu ambaye ni mwenye kifahamu kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, utamkubali yule ambaye anakujia na alkalimatu sabahlala, maneno ambayo haina manufaa, hali ya kuwa Allah alimwambia Malaika Jibril amwambie Mtume, utlu ma uhiya ilaika min alkitab, bimaana iqra ma unzila ilaika ya Muhammad min alquran, min hadha alquran. Kisha Allah akamwambia Mtume, wa aqimi salata, wa aqimi salata, na usimamishe swala, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ndiyo yenye kumkataza mwanadamu kufanya maasi. Kisha kule Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salata. Baada wewe ukisoma kitabu cha Allah, amri ya pili ni wewe kufanya nini? Kusimamisha swala. Na swala ya mja huwa inasimama ni pindi ambapo hiyo swala yako itakuwa ni yenye kukataza weye kufanya nini? Kuacha maasi. Kwa sababu watu wanaswali mashallah, lakini akhlaq yao ni mbaya. Watu wanaswali mashallah, lakini fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna magonjwa, magonjwa ya shirki, magonjwa ya uchawi, magonjwa ya fitna. Kisha unasema ya kwamba unaswali. Ndugu zangu Waislamu, tukiitembelea hadithi ambayo inatoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, razi za Allah ziwe juu lake, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala la salata liman lam yuti'i salata wa ta'atu salati an tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume. Mtume anasema la salata liman lam yuti'i sala, hana swala yule ambaye asiyetii, asiyenyenyekea swala. Na unyenyekevu wa swala ni nini? Wa ta'atu sala, na unyenyekevu wa swala an tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ni pindi ambapo hiyo swala yako itakuwa ni yenye ukataza weye au kukuziwia weye kufanya maasi, pale ndiyo swala yako itakuwa ni yenye kukubaliwa. Mpaka anil Hasan qal man salla salatan lam tanhahu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad biha min Allahi illa bu'da, yule ambaye atakayeswali swala au atakayesali zile sala tano, lam tanhahu anil fahshai wal munkar, hali ya kuwa hiyo sala yake haimkatazi maovu, lam yazdad biha min Allah, Hakimzidishie chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala illa bu'da, illa bu'da. Kalimatul bu'da bimaana hakikuzidishia kitu chochote isipokuwa wewe kukua mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni hasara tu. Ndio maana unakutana mtu anafanya majimnastiki, unafanya gymnastiki kweli, watu wanashuhudia, lakini katika moyo wako umekushabadilika kweli kweli. Watu wamekwisha kushuhudia ya kwamba mashallah yule mtu anaswali sala tano, lakini ukimtizama kwenye matendo yake ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuwe miongoni mwa watu ambao tunaposhikamana na swala, basi hiyo swala yetu iwe inaambatana na matendo yetu yaliyokuwa mazuri. Kisha jambo la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anfaqu mimma razaqnahum, na wale ambao watakaotoa sasa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kwa siri. Unatoa mali, pesa, ilmu yako kwa siri. Kuna watu wanasoma ilmu, tunaitoa ilmu, sio tunaitoa kwa siri na kwa wazi, tunaitoa na tuna matumaini ya kwamba aya ambayo tunayoyafundisha, aya ambayo tunayoitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna matumaini ya kwamba hayawezi yakafeli. Yanaweza ni kujenga manafsi ya watu, yanaweza ni kuongoza manafsi ya watu, na Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakaokuwa ni wenye kusikia maneno yake na kuitekeleza katika kuisikia maneno yake na kuitekeleza katika matendo. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. Tumombe Mwenyezi Mungu msamaha, hakika yeye ni msamehevu pia na mrehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabi'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, twatakiwa tuyafanye haya mambo matatu kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili